Mtazamaji wa Bona TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kiwanja kipya. Kama ilivyo ada, leo hii tuna jambo letu kubwa zaidi tunakuletea wewe mtazamaji wa Bona TV na vipindi vingine vyote vinavyofuata Bona TV. Leo hii tuna jambo jipya hapa mjini. Leo kuna kiwanja kinachoitwa Spotlight. Tuna light matukio yote ya mjini ya kimichezo, kijamii na burudani pia. Lakini leo hii siko peke yangu, mimi ni kapitani, niko na mshikaji wangu hapa Mr. Court. Mambo vipi mzee mwenzangu?
Safi vipi?
Eh bwana, kuna mambo mengi mjini yanaendelea, au sio bwana? Kwenye Spotlight, labda mtazamaji wa Bona TV ategemee anapata kitu gani leo?
Gumzo kubwa lililopo mjini, gumzo la mji, Sama Goal, Sama Goal,
Na gumzo kubwa nini? Nafikiri mtazamaji wa Bona TV unapaswa kubaki hapo hapo na sisi. Na kubwa leo mjini bwana Abu, Mr. Koti, kubwa mjini ni usajili wa Mbwana Samatta. Huu mchezo nauhamisha kwako.
Popa.
Hebu tuambie leo hii tuna nini cha kukizungumza kwa watazamaji wetu wa Spotlight ambacho tunatakiwa kujua kuhusiana na usajili wa Mbwana Samatta?
Watazamaji wa Spotlight wanatakiwa wajue pongezi mbalimbali, tweets mbalimbali, Instagram watu walioposti, watu maarufu wamemposti sana Popa. Unajua ni kioo cha nchi na amefungua mianya mingi sana.
Ni kweli.
Sasa kabla hatujaenda kokote tuisikilize wizara, kwa sababu tunapomzungumza Mwakyembe tunaizungumzia wizara. Posti ya Mwakyembe, posti ya kwanza kabisa inasema hongera Mbwana kwa hatua hii. Ni unajua ni hatua kubwa aliyoipiga Popa, na serikali wanaliappreciate hilo kwa hatua kubwa ulioifikia katika soka lako, pamoja na kuiletea nchi sifa duniani.
Kabisa kwenye soka letu.
Umewapa matumaini vijana wengi. Unajua Popa amewapa matumaini. Ukitoka hapo kwenye posti ya Mwakyembe pia tulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya simu, kwa sababu alikuwa ana mambo mengi, hatukuweza kumwalika studio.
Naam.
Tulipata nafasi ya kuongea naye kwa njia ya simu, alilizungumzia hili. Ngoja kwanza tukamsikilize and then tukirudi hapa tutaendelea mbele.
Sisi hatuwezi kuwa tofauti na Watanzania wote ambao wamefurahishwa na usajili huo. Ni mafanikio makubwa ambayo yapata kutokea toka tupate uhuru kwa upande wa soka, na sisi tunaona kwa kweli mafanikio haya tunayaona kama ni kichocheo vile vile kwa na kuhamasisha kwa watoto wa Tanzania, vijana wanaopenda soka nao kufuata nyayo za kaka yao, mzee wao, kwa watoto Mbwana Samatta. Kuna watu walifikiria kwamba kucheza EPL ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini Mbwana ameonyesha kwamba anaweza. Na utumia maarifa, unajituma, una nidhamu ya hali ya juu ndani na nje ya uwanja, basi utafanikiwa. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tunampongeza Samatta na tunamtakia kila la heri, na wengi wetu hapa tumeshajitoa na timu zingine zote, sasa hivi tumejiunga na Aston Villa.
Hayo ni maneno matamu sana kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, na akizungumza Mwakyembe imezungumza serikali.
Naam.
Sisi ukiachana na serikali tuna baba wa mpira ambaye ni TFF. Baba wa mpira kazungumza nini?
Tuna shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, au sio bwana, linamtakia kila laheri nahodha timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta katika timu yake mpya ya Aston Villa ya Uingereza. Timu yake mpya ya Aston Villa ya Uingereza, sio KRCGENK tena.
Villa ya Uingereza.
Hiyo ni sehemu ya taarifa ya TFF.
Ya
Huyo ni Mbwana Ali Samatta nao ni TFF wakienda kutoa pongezi na hongera zao kwa mchezaji huyu mpya kwenye klabu ya Aston Villa, lakini raia wa Tanzania.
Ali Samatta Popa. Yeah, Aston Villa.
Bwana, Simba Sports Club wapinzani wa Da Young Africans wao wamekuja na la kwao.
African.
Unajua wamesemaje? Mtazamaji wa Bona TV, twenzetu hapa. Simba wanasema hongera sana Mbwana Samatta SAMAGOAL kwa hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako ya soka. Wana Simba tunakutakia kila laheri kwenye timu yako mpya ya Aston Villa.
Alikiba ambaye ni rafiki mkubwa wa Samatta amezungumza hivi: najisikia furaha sana kukuona hapo ulipo SAMAGOAL.
Wa Samatta.
Mwenyezi Mungu akutangulie, tupo nyuma yako kwa dua nzuri. Alafu chini ameweka ile hashtag yao ya foundation yao ile Samakiba Foundation.
Haji Manara naye pia kukaa nyuma bado, unajua Yanga wameposti Simba, Antonio NUGAZ na Haji Manara naye ni mwanamichezo mzuri tu, na amesema hapa, chochote nitakachoandika hakitalingana na furaha niliyopata jana usiku. Unajua, na kuendelea anasema nenda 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 mwanaume, na hakika kwa dua hizi utatoboa, na hapo kikubwa jua tupo pamoja na wewe. Huyo ni Haji Manara. Lakini Chibu Dangote Platinum anasema kwamba Habari mbaya.
Simba wa Tandale.
Anasema nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia Aston Villa. Short and clear. Na akihama tena na timu nyingine na mimi nahama tena.
Sasa kwa nini na mimi nisiame?
Unakwama wapi? Hiyo ni sehemu fupi ya maneno marefu ya partner.
Ya Diamond Platnumz. Tunarudi bwana kwa mshabiki mmoja mkubwa sana wa Simba Sports Club na Man U. Sasa sijui baadaye nitamfuata, nitampigia simu nimuulize kwamba atabaki Man U ama anaenda kwa anaenda Aston Villa.
Bila shaka utakuwa wewe ni kweli ni shabiki wa kindakindaki.
Huyu ni mwana FA, mwana falsafa, anazungumza hivi: kimsingi baada ya hili sina deni na EPL kwa maisha yangu ya ushabiki wa mpira. Asante SAMAGOAL, asante Captain Diego. Hai hashtag hainaga kufeli haswa. Hapa nina Simon Happygod Msuva.
Partner wa Bwana Samatta ndani na nje ya uwanja.
Anazungumzaje?
Yeah.
I wish you good luck Captain Diego. Hashtag hainaga kufeli SAMAGOAL. Spotlight kwa leo tunaishia hapa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment peji zetu za mitandao ya kijamii, utapata madini mengi. Na hii ni Spotlight ambayo ipo hapa kila siku. Chao.